Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa nipo ndani ya kituo cha kulelea watoto kilichopo kwenye soko la Manispaa ya Mtwara Mikindani, soko kubwa kabisa la Chuno. Kituo kinafahamika kama Chuno Market Community Daycare Center, ambapo mtoto hapa anapokelewa kuanzia mwaka mmoja mpaka yule mtoto ambaye ana miaka 5. Lengo la kuanzisha kituo hiki ni kuwasaidia wafanyabiashara ambao wanafanya hapa ndani, wale ambao wanakuja na watoto wao, watoto wao waweze kulelewa hapa kwa muda wote ambao mzazi atakuwa yuko hapo sokoni akifanya biashara zake, lakini kinafungwa saa 9 jioni. Nikwambie tu kwamba mtoto akiwa hapa atapata huduma zote stahiki. Hapa ndani kuna vyoo, lakini pia atapata chai ama uji asubuhi, atapata chakula cha mchana, lakini pia atapata na matunda. Baada ya mlo ni matunda. Lakini pia kuna sehemu ya kulala, wanapumzika. Kuna muda mnajua mtoto mchana kawaida lazima alale. Anapolala basi analazwa hapa, na kuna waangalizi maalum walioandaliwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama wakati wote. Kituo hiki kwa huduma hizo zote ni bure kabisa na kimesimamiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wake wanakuwa salama na watoto hasa wanalelewa katika mazingira yaliyo mazuri kabisa. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana, tumefika kwenye kituo hiki na kuendelea taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Soko hili lina wakina mama wengi sana. Wafanyabiashara wengi hapa ni kina mama. Ukifika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mida ya mchana au asubuhi, utaona baadhi ya kina mama wanafanya biashara katika kupambana na maisha, lakini wanahangaika na watoto wao wadogo wenye miezi 6, 8, mwaka mpaka miaka 3 wako nao sokoni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeamua kufanya ambayo umeona humo ndani, umekagua, na kwa sasa tumezungumza nao kina mama wote, watatukabidhi watoto wao, tutawalea, tutawafundisha mle ndani, na itafikia kipindi wale ambao watakuwa tayari watajiunga moja kwa moja darasa la kwanza bila kwenda kusoma chekechea yoyote, na tutachukua watoto wa aina zote. Lakini pia tumejaribu kutengeneza mazingira kuwa rafiki humo ndani. Tumeanza jana na watoto 34, tutaendelea na watoto wengine kadri tutakavyowapata, lakini pia tutawashonea uniform mwezi ujao, tunawapatia chakula wote. Lakini waombe, wanasema kila zama na kitabu chake. Ikitokea siku kwa bahati mbaya nimeondoka, ukaja utaratibu ukabadilika, ukaambiwa uchangie 10,000 ya chakula, naomba usisite.
Kikubwa zaidi kilichonifurahisha zaidi kwa mkurugenzi ndugu yangu Mwalimu Nyange alichokifanya, kuna wafanya biashara hapa wana watoto wadogo ambao wanakuja nao tangu saa 11 alfajiri, wanafika hapa wanashinda nao mpaka jioni. Imetengenezwa kinasari. Mama anapokuja sokoni anampeleka mtoto wake pale shule. Programu hii nimeipenda sana na nimpongeze sana mkurugenzi wa manispaa yetu ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange na timu yake kwa hiki ambacho amekifanya kikubwa sana kwa wanafanya biashara wa soko hili la Chuno. Na wazee wa Field Faida Online tumewaona mpo hapa, tumetembea pamoja. Asanteni sana wazee wa Field, tuendelee kuwa pamoja.
Watoto wakiwa mahali hapa kwenye kituo chetu wanapata chakula cha asubuhi ambapo kunakuwa na chai, uji, lakini pia muda wa mchana wanakuwa wanakula ugali, siku nyingine wali, mboga mboga, lakini pia kabla kurudi nyumbani saa 9:30 wanakuwa wanakula matunda. Katika masomo ambayo wanajifunza, watoto wanajifunza kuhesabu. Tunatumia lugha zote mbili ambayo ni Kiingereza na Kiswahili.
Hawaishii kwenye kulelewa, wanapata pia elimu. Lakini pia kwa sababu project ya malezi na makuzi imeangalia maeneo matano ya makuzi ya mtoto. Mtoto anatakiwa alelewe apate nini? Kwa hiyo kuna afua tano ambazo zinatekelezwa kupitia huu mradi, ikiwa ni afua ya afya, kina mama watapewa elimu ya afya, ampeleke mtoto kliniki, aanze apate mtoto chanjo zote. Lakini pia kuna afua ya lishe ambayo tunaitekeleza kupitia huu mradi au hiki kituo cha watoto. Pia tuko kwenye eneo la soko, eneo ambalo lina upatikanaji wa vitu vingi, lakini mzazi hajui kipi kina manufaa kwa mtoto na kipi ambacho kina uwezo wa kumjenga mtoto kiafya na kiakili. Lakini pia tumeimarisha ulinzi na usalama wa mtoto, ambayo ni kipengele pia cha tunatekeleza sheria ya mtoto. Mtoto anatakiwa akae kwenye mazingira gani?
Upande wa wafanyabiashara sasa hivi wafanyabiashara wote akina mama stress zile zimeisha, kwa sababu wanaamini kwamba watoto wao wapo sehemu salama, Na kuna wataalamu kabisa ambao wapo katika eneo hili ambao wamesomea kabisa. Kwa kweli akina mama, kwa kweli stress zimeisha. Naamini wataendelea kufanya biashara hapa kwa amani na utulivu, huku wakiamini watoto wao wako katika sehemu salama.
Ukweli tunashukuru kwa kutulelea watoto wetu, kwa sababu tulikuwa tunatabika sana. Asubuhi tunapofika asubuhi, yani tunapofika asubuhi huku mwage mzigo, huku mtoto mgongoni, aidha huku mtoto anataka kushuka, ameshashuka chini, unamfuata kule. Wateja wengine kiukweli wanavumilia mteja, afu anachoka, anafanyaje? Anaondoka, kwa sababu wewe huwezi kumuzia mteja wakati mtoto ameshatoka, na kuna mapikipiki, kuna mabajaji.
Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani tunafurahia sana kwa sababu watoto wetu wanakuwa sehemu salama, na pia baada sio malezi tu wanayopata, pamoja na elimu pia wananufaika nayo. Kwa hiyo tunafaidika na hichi kitu. Pia tulipii mchango wowote, pia watoto wanapata chakula, kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Naam, kama ulivyosikia baadhi ya watu ambao tumezungumza nao, akianzia mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, mkuu wa wilaya ya Mtwara Mheshimiwa Abdallah Mwaipaya, lakini pia wazazi, afisa ustawi wa jamii, wote wakielezea, bila kusahau pia katibu wa soko wakipongeza kile ambacho kimefanyika hapa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.